Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhefu Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana, kumjibu bidada Mange Kimambi Odhefu Marekani, lakini pia kuwajibu mashabiki ambao hivi sasa wamekuwa wakimshindanisha Zuchu na mwanadada Tanasha Donna ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mkubwa Diamond ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bana, Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akipigwa vita sana kwa mkubwa Diamond, kuonekana kwamba amekuwa akimng'ang'ania mno, na Mange Kimambi amekuwa akimpa majina tofauti tofauti mwanadada Zuchu, mara kumuita king'ang'aa, mara kumuita majina yote ambayo amekuwa akiyafahamu yeye, ya kuonesha kwamba kama vile amekuwa akiforce mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Na kipindi fulani hivi Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana, amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu kama vile analeta kipingamizi kuondoka kwenye maisha ya mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini Mange Kimambi aliendelea kutoboa siri kusema kwamba kipindi fulani hivi mamake na Diamond alikuwa akimleta mwanadada Tanasha Donna nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond, ambapo Zuchu alikuwa akiishi na mzee mzima Diamond. Yote hii ni kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo hamtaki mwanadada Zuchu aendelee kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu bado amekuwa akipiga moyo konde kuendelea kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Yote haya Mange Kimambi aliyazungumza kuonesha ni namna gani ambavyo hataki kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba amekuwa akiungana na kile ambacho mamake na Diamond amekuwa akifanya kwa mwanadada Zuchu ili kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba atatumia nguvu zote ambazo yeye amekuwa akizifahamu, atatumia kila namna ambavyo yeye anajua ili mradi kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Kwa hiyo hata haya ambayo amekuwa akionekana kwa mitandao ya kijamii ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi ni yale tu ambayo amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa kuonekana kwamba kama vile amekuwa aking'ang'anizi, kwa kwamba amekuwa akiforce mahusiano na mzee mzima Diamond. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba chanzo kikubwa ambacho kinapelekea kusababisha kumfanya bwana mkubwa Diamond yeye kumchukia, kwa kwamba kile ambacho kinapelekea kusababisha yeye kumchukia Diamond ni kutokana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa kipindi fulani hivi kabla ya Mange Kimambi kuondoka Tanzania alikuwa na urafiki na mwanadada Wema, na kiukweli Wema na Diamond walikuwa katika mahusiano, na ilionekana kwamba kama vile Wema amekuwa akiforce sana mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond, kuonyesha kwamba Diamond anadharau na mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi aliyazungumza. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi kumhusu Zuchu na bwana mkubwa Diamond ni kuonesha ni namna gani ambavyo amekuwa akiwachukia kwa kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo hii chuki ambayo Mange Kimambi amekuwa akionyesha kwenye timu nzima ya Wasafi, ikiwa bwana mkubwa Diamond, ikiwa mwanadada Zuchu, mpaka kufikia hatua kutengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Zuchu aondoke maisha ya Diamond, imetokana na kile ambacho alikizungumza mwenyewe kwamba yeye na Diamond ni chui na paka, kutokana na kile ambacho alikifanya kipindi fulani hivi kumchukia mwanadada Wema ambaye alikuwa katika mahusiano naye, kwa maana kwamba alionyesha dharau, na kama tunafahamu kwamba Mange Kimambi na Wema walikuwa ni marafiki kweli kweli. Ni kitu ambacho Mange Kimambi alikizungumza kuonesha ni namna gani ambavyo hamtaki mwanadada Zuchu kuwa bwana mkubwa Diamond, lakini pia ni namna gani ambavyo amekuwa akimchukia bwana mkubwa Diamond, mara kadhaa amekuwa akimrushia maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bana, tumeona mwanadada Zuchu kama vile amemind hivi kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwapromote mashabiki wa mwanadada Zuchu waweze kumwataka mtu wa kijamii, kuonekana kwamba hana muonekano wa kuendana na bwana mkubwa Diamond, na kuzungumza kusema kwamba Zuchu hana muonekano wa kuendana na Diamond. Zuchu hata ajipendezeshe vipi, hata Zuchu ajipambe vipi, hana muonekano ambao anaweza kuleta mvuto kwa bwana mkubwa Diamond. Ndio maana kama vile amekuwa akileta king'ang'anizi hivi, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimpiga matukio, lakini yeye Zuchu bado kama vile hakomi hivi, bado anaendelea kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa Zuchu bana amemjibu Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono kile ambacho amekizungumza Mange, kuonekana kwamba kama vile Zuchu aendana na bwana mkubwa Diamond. Zuchu amesema ya kwamba kweli ni kwamba sina muonekano kuwa na Diamond kwa hiko ambacho mmekuwa mkikizungumza nyinyi, lakini kuna kitu ambacho Diamond anakipata kutoka kwangu na hawezi kukipata kwa mwanamke mwingine yoyote. Hiko ndiko ambacho kinamfanya Diamond aendelee kuwa nami siku zote. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba ni ngumu sana Diamond kuondoka na maisha yangu, sababu kuna mambo adimu ambayo nimekuwa nikimpa hawezi kuyapata kwa mwanamke yoyote, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akizunguka kwa wanawake wengi sana, lakini Amestay kwa upande wangu. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo kuna vitu ambavyo nampatia ambavyo hao wengine ambao wamekuwa akizunguka nao hawampi. Na kumbuke tu kwamba Diamond atawafunua na kuwatumia hao wote ambao wamekuwa naye, lakini mimi ndiye mwanamke ambaye nitaendelea kuwa naye siku zote. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumjibu Mange Kimambi, lakini pia kuwajibu mashabiki ambao wameonekana kwamba kama vile wameunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kuonyesha kwamba Zuchu na Diamond hawaendani, kwa kwamba Zuchu hana muonekano wa kuendana na mzee mzima Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kutokana na wale ambao wamekuwa wakimshindanisha mwanadada Zuchu na Tanasha Donna, kwa sababu wengi wamekuwa wakitamani sana kumwona Tanasha Donna akirudi kwenye maisha ya Diamond, kwa sababu Tanasha Donna na Diamond wengi wamesema kwamba ndiye ambaye anaendana na mzazi wa Diamond. Kwa hiyo hili jibu ambalo Zuchu amelijibu dhahiri shida kwamba amejibu mashabiki pamoja na Mange Kimambi kuonekana kwamba kwanza kabisa ni ngumu sana Diamond kurudia mahusiano na mwanadada Tanasha Donna, ni ngumu sana Diamond kumrudia mwanamke ambaye alishaachana naye, lakini pia amezungumza kusema kwamba mambo ambayo amekuwa akimpatia Diamond ni ngumu kuyapata kwa mwanamke mwingine yoyote yule, na ndio maana Diamond ameendelea kusalia na mwanadada Zuchu. Kwa dhahiri shida kwamba wale wote ambao wamekuwa wakipambana hivi sasa kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond ni kitu ambacho hakitawezekana kamwe, na ndio ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kupitia kwenye live ambayo ameruka huko Instagram kumjibu Mange Kimambi na mashabiki ambao wamekuwa kama vile wakipigana sana kupambana kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Lakini mashabiki wengine wamesema kwamba kama mamake na Diamond ameshindwa kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya mtoto wake Diamond, basi hakuna mtu yote ambaye anaweza kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Angemwacha tu Zuchu na Diamond, kwa sababu kiukweli huenda ikawa Zuchu kwa Diamond ni riziki, kwa maana kwamba Zuchu Diamond ndo riziki yake, na ndio maana kadhaa amekuwa akigombana, lakini baadaye wamekuja kurudiana. Hata hivi juzi kati tuliona kumekuwa kuna mzozo ambao unaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na yule mpenzi wa zamani wa Diamond. Hapa namzungumzia mwanadada Sara, ambaye kipindi fulani hivi Diamond alimpandisha jukwaani na kumwagia sifa kusema kwamba ndiye mwanamke ambaye alikuwa akimpenda kweli kweli, lakini kutokana na ukapa, kwa maana kwamba ugumu wa maisha alikuwa nao bwana mkubwa Diamond, ilipelekea kusababisha mwanadada Sara kuondoka kwenye maisha ya Diamond. Na lakini Diamond alizungumza sio kwamba anampenda sana mwanadada Sara, na walianza kuleta mizozo kwa mitandao ya kijamii na mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile Sara alikuwa akitaka kujirudisha kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu kama vile amekuwa akijipiga kifua hivi kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye hivi sasa anaweza kurudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, na Sara kumjibu Zuchu kumwambia kwamba Zuchu amekuwa akiforce mahusiano na Diamond, Zuchu amekuwa akiforce ndoa, na Sara alisema kwamba anamfahamu vizuri Diamond, kwamba Diamond hapendi mwanamke ambaye amekuwa akimforce. Kwa hiyo dhahiri kwamba kinachomfanya Zuchu aendelee kuwa na Diamond mpaka hivi sasa ni nguvu za kishirikina ambazo amekuwa akizitumia mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo alitumia mwanadada Sara kumchana makavu bidada Zuchu ambaye amekuwa akiforce mahusiano na mpenzi wake wa zamani, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond. Hii kauli pia hata Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba Zuchu anatumia nguvu za kishirikina kuwa kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba licha ya hivyo Diamond asingeweza kuendelea kuwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu kwa sababu hawaendani hata kidogo na mwanadada Zuchu, kwa kwamba hana muonekano kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba wengi wanatamani kumuona Diamond akimrudia mwanadada Tanasha Donna ili waendelee kuwa katika mahusiano kwa sababu ndiye ambaye wamekuwa wakiendana kwa kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza juu ya ambacho tumesogezea? Unaweza kwamba Diamond na mwanadada Tanasha Donna wanaweza kurudiana kweli kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki ambao wameunga mkono ile kauli ambayo amezungumza Mange kusema kwamba Diamond na Zuchu waendani, au unaamini kwamba Zuchu ni chaguo la bwana mkubwa Diamond, kwamba Diamond hataweza kuwa na mwanamke yote zaidi ya mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kwenye ukumbi wa comment. Baada ya kucomment your comment hapo chini, tutapata next video. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.